Usisahau kusubscribe na kucomment na kushare. Na siku ya leo tunaenda kuendelea mahali ambapo tuliishia, namna ambavyo watu wanakufa, ajali ambazo hazieleweki zinaendelea kutokea. Sasa tunapataje kupona kwa staili hii? Katika kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 24, na ni mahali ambapo tuliishia katika somo ambalo limepita. Sasa nisikilize kwa makini na ukae utulie, lakini pia unaweza ukiutoka kwenye somo unaweza ukaingia kwenye maombi kumwomba Mungu. Biblia inasema hivi katika Waebrania sura ya 12 mstari wa 24, anasema hivi: na Yesu mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Narudia tena, Biblia inasema hivi: na Yesu mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Sasa nianze kwa kukwambia katika somo ambalo limepita, tulianza kwa kuangalia namna ambavyo damu ya Habili ilikuwa inalia kutoka ardhini, inapandisha sauti mbele za Mungu. Sasa Kaini akawa anajua Mungu hajui chochote, akajua ni siri imetokea. Na imetokea kwa sababu gani? Kwa sababu ya wivu na fitina na husuda na roho mbaya na ubinafsi aliyokuwa nao nani? Kaini. Na hivi vitu vinasababisha hata kwa wanadamu wa sasa, kwa sababu tu ya tamaa, anamuua mwenzake, anamwaga damu isiyo na nini? Na hatia. Sasa angalia namna ambavyo Biblia inakuja kwenye Agano Jipya na sema, na Yesu mjumbe wa Agano Jipya, mjumbe wa Agano Jipya. Kuna watu wanafikiria Agano Jipya ni hii Biblia ulionayo, Agano la Kale kuanzia Mwanzo mpaka Malaki, alafu Agano Jipya kutoka Mathayo mpaka Ufunuo. Sio hiyo. Agano Jipya ni Yesu mwenyewe. Sasa anasema hivi kwamba Yesu ni mjumbe wa Agano Jipya na damu ya kunyunyizwa. Mjumbe wa Agano Jipya na damu ya kunyunyizwa, na damu ya kunyunyizwa. Yesu ni mjumbe, halafu ukijumlisha na damu inalia wapi? Ardhini. Okay, nisikize kwa wakati wako, nataka utafakari hii hapa. Unafikiri kwa nini Yesu alipoenda mlima wa Mizeituni, alipofika mlima wa Mizeituni, saa ya mateso imefika, Yesu akatamka maneno haya, roho yangu ina huzuni kiasi cha kufa. Roho ina huzuni kiasi cha kufa. Ni kwa sababu gani? Kikombe cha mateso anachokiona kina vitu vingi ndani yake. Kikombe cha mateso. Kumbuka, walikaa na wanafunzi wake, akawapatia, akasema, kikombe hiki ni agano jipya, damu iliyomwagika kwa ajili yenu, funyweni na mfanye kwa ajili ya kumbusho. Sasa anawapatia kikombe ambacho ndani yake kuna damu. Ile damu ni ya nani? Ni damu ya kwake. Anasema hii ni damu yangu inayomwagika kwa ajili, damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Sikiliza, hawa wanafunzi wanachukua kikombe wanakunywa damu ya Yesu. Yesu wakati amepiga magoti mlima wa Mizeituni, kikombe anachokiona ni kikombe cha mateso. Kikombe cha mateso kwa sababu gani? Ilitakiwa madeni yalipwe. Maana yake ambapo sisi tulitakiwa kutolewa, iwe ni kisasi kimelipwa kwa ajili ya mabaya na maovu yaliyotolewa. Hii damu iliyokuja ikakilia mambo yote, ikamaliza mambo yote. Kwa nini?